Wananchi, mambo vipi?
Poa, naambia.
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Umekasirika.
Hapana, nikasirika kwa kipi?
Changamka basi ndugu yangu.
Wananchi mdau nina furaha. Nina furaha vizuri tu.
Kama yote.
Hivi kwa timu yangu wewe nakasirika? Niwe nanuna?
Na mmerudi na nne nne.
Ya, bado. Huu si mnara 4G. Wa 5G ushakuja. Kuna mnara utakuja 7G. Kuna mtu namtafuta.
Usiniambie.
Wallahi nakwapia.
Nani huyo?
Wanajijua wenyewe.
Sasa hivi sio zile 5G tena.
Tusha sababu Yanga ya Ramovic wewe uliona sister. Mechi ya kwanza ameshinda 2, ameshinda 3, ameshinda 4, ameshinda 4, ameshinda 5 5. Sawa, sasa hivi natafuta 7 for 7G.
Na hiyo mnamtafutia mtu hiyo.
Tunamtafutia yule ambaye anasema msimu ni wa kwake. Sasa sijajua kwa nini anasema msimu wa kwake. Shida hiyo au yani fulani laha hiyo au ujeuri huo anaopata wapi? Mbona vizuri. Ili kombe la NBC sio la kila mtu. NBC sio la kila mtu au sio la kila timu.
Everybody.
Special for Young African Sports Club only. Sawa. Sio mtu yeyote aliyekuchukua NBC. Labda itokee mdhamini wa NBC aondoke amalize, aje mwingine, anaweza tukawachia hata mwaka mmoja. Lakini NBC mpaka mkataba unaisha. Sisi ni hivyo.
Kwa hizo 4 4 5 5 mnafanya tu mazoezi kupasha pasha.
Haya yote ni maandalizi ya mechi ambayo wale wanaojifanya kwamba wao huu mwaka ni wa kwao, sawa, msimu huu ni wa kwao, watachukua ubingwa, sawa, ndio tunawatafutia. Sawa. Lakini hao wanakuja mbele, yani sio dhamira na nia.
Bado hawajakutana na Yanga.
Isipokuwa bado, yani bado. Ndio maana hata unaona Ramovic kocha wa mpira, hata kikosi chake unaona leo kama hivi, lakini kuna kitu anakitafuta pale. Sawa. Kuna watu watakula goli 7. Kuna watu watakula goli 7 na wenyewe wanajijua.
Safari hii bango linawekwa wapi?
Safari kila unapoona njia ya panda tutaweka bango. Kila utapoona njia ya panda Dar es Salaam hii, nje ya Dar es Salaam. Lingine ikiwezekana naenda pale pale roundabout pale Uhuru na Msimbazi. Tutaweka bango kubwa pale soma kati. Kwa hiyo ukitokea Uhuru Road utaona, ukitokea Mandela Road utaona, ni hivyo.
Ili mradi tu akereke.
Watakeleka sana. Watakeleka sana na bado kwa sababu si nia tunayo, dhamira na timu tunayo. Tunashinda wapi? Why not?
Why not? Umemsikia msemaji wa Ken Gold lakini?
Namsikia anawafurahisha watu na nashukuru anatupromo, ana promo baadhi ya mashabiki wetu na promo mashabiki wa timu yake ili watende kabisa uwanja wa KMC Complex.
KMC.
Kwa hiyo anachokifanya ni sahihi kabisa. Anatutafutia advantage sisi. Lakini sio kwamba eti ametoka huko alipotoka aseme eti anaenda kuchukua matatu kwa timu ya wananchi, sio kweli. Sio kwa kocha Ramovic, kocha wa mpira, haitawezekana.
German Machine.
Never ever. Haiwezekani kabisa.
Wanasema eti hao wanawasaga alafu wanawamwagia.
Watajisaga wenyewe na watajimwagia wenyewe. Si hawezi kutupata. Watajisaga wenyewe na watajimwagia wenyewe. Sisi kwetu hapana.
Na Morrison pia juzi alisema kwamba wakija kucheza na Yanga watajiita MC Ken Gold kwa sababu wanafahamu kwamba Yanga wanaogopa timu ambazo zimezwa na MC. Unamwambiaje Bernard Morrison?
Kwani Morrison alishapona tena majeraha yake?
Anajua mwenyewe.
Ajitibie kwanza. Ajitibie kwa sababu Morrison anavyoongea hivi sasa yupo Avic Town kwa anatibiwa.
Ana Avic.
Yupo Avic Town. Ana daktari yote zaidi ya daktari wa Yanga ndo anamtibia Bernard Morrison. Na hata wewe mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Na hata hapo ameenda amesajiliwa KMC wapi no. Hiyo Ken Gold, lakini ameomba uongozi wake umpeleke katika daktari wa Yanga Africa ambaye yupo kule Avic Town.
Ken Gold. Yanga.
Anajua kwamba Tanzania hii madaktari wote wapo Yanga Africa. Labda na Muhimbili tu.
Kwa hiyo atazunguka kote lakini mwisho wa siku atarudi nyumbani.
Anafahamu hilo. Hata kama atakuja Dar es Salaam kutokea huko alipotoka wapi? Mkoa gani anatokea? Tabora? No.
Geita huko.
Wanatoka Geita, lakini akifika pale lazima akawasili pale. Akale chakula cha mchana pale. Kwa hiyo hata kama atatamba ataongea, anafurahi, hiyo ni comedy. Hiyo ni comedy. Yule anafanisha na Mboto, Mr. Mwanya. Ndo ni kazi ambayo ya.
Morrison na Mboto umetamanya.
Yani Mboto, Mr. Mwanya, sawa. Yani ndo wanaendana. Yani ndio kazi yake. Lakini sio mpira. Mpira ashacheza akiwa Yanga Africa only. Morrison amecheza mpira akiwa Yanga Africa na amemalizia hapa hapa.
Unawaambiaje Ken Gold kesho?
Ken Gold anawaambia kwamba hata kama watafungwa goli 6, 7, 8 wasijilaumu, sawa, wasijimtafuta mchawi nani, kwa sababu wao sio wa kwanza. Kwa sababu kuna mkubwa anayeshapigwa goli 5. Sema kwa hiyo sema ashukuru Mungu, labda anaweza akapiga goli 2 aseme alhamdulillah. Lakini sio akipigwa zaidi ya 3 aseme kuna mchawi, kwa sababu wao wanajijenga. Sio hata juzi ndio wapo kwenye kujenga timu. Sawa, walikuwa na wiki yao, sio wanaita nini ambayo watu utambulisho. Kwa hiyo mtu unachezesha, unasajili wachezaji 20 katikati ya msimu. Kuna kitu gani unatafuta? Kwa hiyo bado wajipange. Kama wao wanasema wanataka kwanza na sisi, sio Yanga ambayo najua mimi ya Ramovic kocha wa mpira.
Wananchi, mimi nawatakia kila la heri.
Inshallah, na mimi nachoomba washabiki wenzangu na wanachama wenzangu tujitokeze kwa wingi, twende uwanjani tukajaze uwanja, sawa. Na pia naomba washabiki wa Yanga Ni wagumu sana kweli, niseme mashabiki wa Yanga wengi ni wagumu kutokeza katika uwanja, na pia naomba mashabiki wasiwe mashabiki wao wanachama hai, wakate kadi tu wanachama hai kwa ajili ya kusupport timu yetu. Sasa uongozi unapambana pale ulipo, na sisi mashabiki tupate pa kujazia ili viongozi fanikishe. Viongozi wetu wajaze, walete wachezaji wazuri, sawa, wachezaji ambao wakujituma kupitia pesa zetu ambazo tutalipia kadi zetu.